Baada ya Harmonize jana kumtaka Ibraah kwamba afanye taratibu za kuweza kuchukua vipimo vya DNA ili kuthibitisha kuwa mtoto huyu anayetangazwa mtandaoni kuwa ni wa kwake, na mtu anayetangaza of course ni bidada ambaye anasema kwamba alizaa naye. Sasa leo Ibraah amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kukiri kwamba yuko tayari kufanya zoezi hilo kwa maana ya kupima vipimo hivi vya DNA ili kuthibitisha ama kufahamu kama kweli hii ni damu yake. Lakini pia amekiri kuwa ni kweli walishawahi kuwa na mahusiano na huyu bidada ambaye sasa hivi huko mtandaoni amekuwa akitrend na kusema kwamba Ibraah amemtelekeza na mtoto na wala hawajibiki kwa maana ya kutoa matunzo kama baba. Ibraah ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba naam, ujio wa malaika huyu aliyetukuka duniani licha ya Mungu kutimiza sifa yake kubwa ya uumbaji, pia tunaziona neema pamoja na fadhili zake kupitia tabasamu lililowekwa katika uso wa malaika huyu ambaye kila mwenye akili timamu angetamani kuisikia sauti yake ikiita baba au pengine mama. Taarifa zimenifikia kwa sababu mama mzazi na muhusika mkuu amenihusisha na amesema yawezekana mimi ndio mwenye bahati hii ya mtende, na nimeona ni posti hapa ili kuondoa dhana na maneno yanayoendelea mitandaoni au ile hofu ya kwamba pengine naweza kuwa mjinga hadi ikafikia kuitelekeza damu yangu, kitu ambacho hakiwezekani na hakitokuja uwezekana. Ni wazi kwamba mama mtoto alikuwa rafiki yangu siku za nyuma, hilo halina siri, na ndio maana sikushtushwa sana na hizi taarifa. Kama binadamu wa kawaida, nitafuata taratibu zote kushirikiana na uongozi wangu pamoja na familia yangu kujihakikishia kwamba hii ni kweli damu ya Mtwara. Ili taratibu zingine ziendelee, itakuwa faraja kubwa kwangu pale vipimo vitakavyosema yes, huyu ni Chinga, maana nitakuwa nimeshapata mwenzangu wa kushirikiana naye katika safari hii ya kitendawili cha dunia. Ninawaahidi tu kama ikitokea bahati mbaya vipimo vikatoa majibu tofauti na tunavyotarajia, basi still nitakuwa rafiki bora wa malaika mtukufu ili yeye aonje utamu wa dunia bila masemango au kubaguliwa, kwani yeye hahusiki na wala hajui chochote zaidi ya kuzaliwa, na anategemea sisi sote tumfanye mwenye furaha. The King of New School Chinga. Nimeona Harmonize pia amekuja comment hapa, ameandika proud of you my brother Chinga. Na mashabiki zake pia wamekuja wengi sana hapa. Hii post imepata comments zaidi ya 900, zinakaribia 1000. Huyu mwingine ameandika Chinga, hata huyo msichana yuko poa, ingiza ndani tu. Mwingine ameandika fact sana gentleman message. Mwingine ameandika mwache utoto na ku anyway. Mwingine ameandika unafanana naye kinoma. Mwingine ameandika mengi sana Chinga, hayo ndo mpango mapambo ya dunia. Mwingine ameandika sema kitu na roho yake itapona. Mwingine ameandika dogo, umeandika story ndefu unatuchosha. Huyo kama alikuwa mwenzako hapo nyuma, no unyama mwingi hapo umeupiga, haina haja ya DNA, labda kama unataka kutengeneza tension ya jambo lako. Mwingine ameandika kumbe ulimkula kweli. Mwingine ameandika vile anafanana mwanzo tu macho. Mwingine ameandika hasa Chinga hapo DNA ya nini, hata macho hayaoni kama huyo ni Chinga boy. Mwingine ameandika ngoja ni comment kabla, sawa. Mwingine ameandika pokea simu kwanza. Mwingine ameandika wewe na bosi wako, sawa. Mwingine ameandika swali ni ushawishi, ushawahi kuwa kimahusiano na huyo manzi, ndio au hapana? Hawezi amka tu akasema ni wako kama hujagusa man. Mwingine ameandika jiandae kuchukua mpaka utajuta kuzaa na sawa. Mwingine ameandika huyo mtoto wako angalia masikio hayo. Mwingine ameandikia hatimaye kakubali mtoto ni wa kwake. So ni baadhi ya comments ambazo mashabiki wanaziweka hapa kwenye post hii ya Ibraah akisema kwamba yuko tayari kwenda kufanya vipimo vya DNA ili kuthibitisha kuwa mtoto huyu ni wa kwake au la. Na anasema ikitokea pengine mtoto si wa kwake, basi bado ataendelea kuwa rafiki kwa sababu haoni pengine haja ya kumtenga huyu mtoto na kumwacha aendelee kuishi kwa masimango. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.